Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Naomba ndugu zangu mnaofuatilia programu ya Morning Light ni wasalimu katika jina la Bwana Yesu. Hii ni siku njema kabisa mpya ambayo Mungu wetu ameifanya na ametufadhili kwa kutuongezea siku na ametufadhili pia kwa kutupa kumkumbuka asubuhi. Hili ni jambo kubwa sana kwa sababu si wote wanaweza kumkumbuka Mungu asubuhi kunapokucha, lakini ubarikiwe wewe ambaye umefuatia programu hii, kwa sababu ni kwa namna wewe unavyomkumbuka Mungu asubuhi. Fikra zako zimepewa hekima, fikra zako zimepewa ufahamu, fikra zako zimepewa nguvu ya Mungu inayoweza kukuongoza katika njia za haki. Karibu sana katika programu hii. Mimi ni Askofu Eliabu Sentozi. Naomba tuombe. Baba Mwenyezi, asante kwa kutuamsha asubuhi kwa baraka nyingi, na tuna furaha kubwa kwa sababu ya hili jema umefanya kwa maisha yetu. Baba uliye mwaminifu na mkamilifu, ninaomba nikualike, naomba nikukaribishe kuzungumza na maisha yetu na mioyo yetu Bwana, kutuhekimisha katika ujuzi wa neno lako na katika msaada wa Roho Mtakatifu, ukatugeuze na kutufananisha na mapenzi yako mwenyewe, katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Ndugu zangu, naomba tusome katika kitabu cha Zaburi sura 90, nitasoma mstari wa 11 na wa 12. Narudia tena, tutasoma Zaburi sura ya 90 mstari wa 11 na wa 12. Biblia inasema, ni nani ajuaye uweza wa hasira yako na ghadhabu yako kama ipasavyo kicho chako? Ni nani ajuaye uweza wa hasira yako na ghadhabu yako kama ipasavyo kicho chako? Katika tafsiri ya Kiingereza kumeandikwa, who knoweth the power of thine anger, even according to thy fear, so is thy wrath. Mstari wa 12, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Mwandishi huyu wa kitabu hiki au wa Zaburi hii ambayo tunaisoma sasa hivi alitafakari siku, hili neno siku, akagundua kumbe siku si moja kwa watu wote. Siku inaweza kuona kuwa kama moja, ikaitwa Ijumaa au ikaitwa Jumamosi na watu wote wakaiona hivyo. Kumbe kila mtu ni Jumamosi yake au kila mtu ni Ijumaa yake. Siku ni moja, lakini kila mtu ana siku yake. Ndilo hasa somo naliongelea, au ndicho kichwa cha somo. Siku ni moja, lakini kila mtu ana siku yake. Ndani ya siku hiyo hiyo moja, kila mtu ana siku yake. Ndani ya siku moja, kila mtu ana siku yake. Hii ni hekima. Mwandishi huyu wa Zaburi au mwimbaji huyu wa Zaburi aliita kujua kuzihesabu siku ni kutia moyo katika hekima, ni kuelekeza moyo wa mtu kutumia hekima. Mwandishi wa maandiko haya walioyatafsiri katika Kiingereza wamesema kwamba so teach us to number our days that we may apply our hearts unto wisdom.
Tufundishe kuhesabu siku zetu ili mioyo yetu itumike kwa hekima, au tuitumie mioyo yetu katika hekima. Kwa hiyo nikaona jambo hili ni kubwa sana, ni kama ni fumbo fulani, tukisoma haraka haraka hatulioni na hatulielewi. Tukisoma tu haraka haraka, tufundishe kuhesabu siku, tujue kutumia mioyo yetu kwa hekima, au tujipatie moyo wa hekima, twaweza kupita haraka haraka tusione kitu kilichomo humu ndani. Ukitaka kuelewa kilichomo humu ndani, unaweza kusoma mstari wa 10. Anaanza kwa kusema siku za miaka yetu, siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi tukatokomea mara. Halafu ndo anasema ni nani ajuaye uweza wa hasira yako na ghadhabu yako kama ipasavyo kichwa chako? Basi tujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nini ndugu zangu ambacho nataka nikiongee katika asubuhi ya leo? Nataka kusema kwamba siku ni moja, kama ambavyo yaweza kuwa Ijumaa au ikawa Jumamosi au ikawa Jumapili, lakini siku inapoanza Ijumaa hiyo imeanza, mwisho itakapoisha, kila mtu atagundua ilikuwa ya kwake. Kuna waliofanikiwa siku hiyo, mambo waliokuwa wameyatafuta na kuyafuatilia na kuyafukuzia kwa miaka mingi, siku hiyo wameyafanikisha. Kuna mwingine siku hiyo hiyo aliyoyajenga kwa muda mrefu, akayakusanya kwa muda mrefu, akayatenda kwa nguvu nyingi sana, siku hiyo yameharibika, yameharibika. Kuna mwingine siku hiyo kapata ndoa, kuna mwingine siku hiyo kavunjikiwa ndoa, kuna mwingine siku hiyo kapata kazi, kuna mwingine siku hiyo kafukuzwa kazi, kuna mwingine siku hiyo ameokoka, kuna mwingine siku hiyo hiyo ameanguka, ameondoka kwenye wokovu, ametenda dhambi. Kuna mwingine siku hiyo hiyo amejibiwa maombi, kuna mwingine siku hiyo hiyo amechoka kuomba, maana anaona majibu ya maombi hayaji. Kuna mwingine siku hiyo hiyo amefiwa, kuna mwingine siku hiyo hiyo amezaliwa mtoto, kuna mwingine siku hiyo hiyo analia, kuna mwingine siku hiyo anafurahi, kuna mwingine siku hiyo hiyo ameona ni siku ya kupoteza, kuna mwingine siku hiyo hiyo ameona ni fursa, ana bidii. Kuna mwingine siku hiyo hiyo ameamkia kucheza, hajui atafanya nini. Na kuna mtu mwingine kazi zimekuwa nyingi, hata siku haimtoshi. Mwingine hana cha kufanya, na mwingine kazi ni nyingi, siku ni ndogo, haimtoshi. Mwingine siku ni ndefu, anaitazama haishi, tabu zake zimekuwa nyingi. Mwingine siku hiyo hiyo tabu, hana tabu, siku hiyo hiyo imekuwa fupi, maana angetamani iendelee, maana ni njema sana, maana imekuwa ya kumfurahisha, maana imekuwa ya baraka sana. Siku ni moja, lakini kila mtu ana ya kwake. Sasa mwandishi anasema tufundishe, tujulishe kuzihesabu. Sio kuhesabu Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, lakini tujulishe kuhesabu. Mimi siku hii ni Ijumaa kama ya wote, lakini Ijumaa yangu ni Jumamosi kama kila mtu duniani, lakini hebu nione ni Jumamosi yangu. Ni Jumapili kama Jumapili anavyoita yeyote duniani, lakini kwa kweli hii Jumapili Ni Jumapili kimsingi ya kwangu, ni Jumapili ya kwangu, ni Jumatatu ya kwangu. Kuhesabu siku hiyo, kuhesabu siku kwa kuiona kama si siku ya jumla, ni siku ya kwako, kutakupa hekima, kwa sababu kutakufundisha na kukuwajibisha kuona mambo yapi ni ya faida, maana siku hiyo ni fursa ya kimungu. Ukiona ni siku ya jumla kama ilivyo siku ya watu wote, hautaona ndani mwake fursa ya kimungu. Na kwa sababu hautaona fursa ya kimungu ndani ya siku, basi siku itapita haijakuachia alama, itapita kama ilivyo, kama siku ambayo kwako imepotea. Na kwa sababu ya kukosa hekima ya kuhesabu siku, wengi tunapata neno linaloitwa kupoteza muda. Na kwa sababu ya kuwa na hekima ya kuhesabu siku, ndivyo tunavyokuta kuna wengine linapatikana neno linaitwa kukomboa wakati. Wakati kuna watu wanaokomboa wakati kwa kuziona siku zinavyohesabiwa kwenye maisha yao, kuna watu wengine pia wanapoteza muda kwa kutoona siku zinavyohesabiwa kwenye maisha yao. Wanaziona siku kama ni za jumla, kama ni za wote kwa pamoja. Nataka nikuhakikishie, Mungu alipotengeneza siku na akatengeneza na watu na akatofautisha matukio, alimaanisha kila mtu aitazame siku kama ya kwake. Ndiyo sababu Mungu aliumba siku, alitengeneza utaratibu wa kuweko siku, akatengeneza utaratibu wa kuwepo watu wengi, na akatengeneza na watu hao ni tofauti tofauti, lakini akatengeneza utaratibu pia wa kujua namna ya kuitumia siku. Kwa hiyo siku zinafanana, ukitazama kwa haraka haraka zote zina masaa 24, lakini kwa mwingine masaa 24 yamekuwa kama matatu, kwa sababu mambo ya kufanya aliyotaka ayafanye haraka haraka, ayakamilishe ili akomboe muda, siku iwe ya faida, siku iwe ya alama, siku imsogeze mahali, siku imwamulie hatima, siku imwamulie future, yaani mustakabali. Yamekuwa ni mengi kiasi kwamba siku haikumtosha. Bwana wetu Yesu asifiwe. Na kwa mwingine siku imekuwa ni kitu ambacho hakina thamani. Anaamka, anajinyosha, anajigeuza, jua linachomoza, bado hajafikiria kutoka kitandani, maana siku bado ipo. Yeye anaona siku bado ipo, anafikiria tu kwamba siku iishe, baadaye ije nyingine, alale, aamke, ale, basi maisha yake yawe hayo. Basi kwa sababu hiyo mtu huyu hajui kuhesabu siku, kwa sababu hajui hata thamani ya muda, hajui thamani ya masaa, hajui thamani ya siku, hajui thamani hata ya dakika, hajui thamani ya majukumu, hajui kazi ambazo siku inatakiwa imfanyie au yeye aifanyie siku hiyo. Hajui thamani anatakiwa aipe siku ili nayo siku impe thamani. Hajui ubora wa siku aipe siku ili siku nayo impe ubora. Hajui heshima anayotakiwa aipatie siku ili siku nayo impe heshima. Hajui utukufu ambao anatakiwa aipatie siku ili siku nayo imtukuze. Hajui jambo hilo, halijui. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, mtu anaishi kana kwamba wote wanaishi kama yeye. Anaamka na kulala kana kwamba watu wote wanaamka na kulala kama yeye. Anapiga hadithi, anakaa kwenye mitaa, anapeleka majungu, taarifa zisizo na faida, anaongelea maisha ya watu, anatafuta ugomvi, anatafuta mahali pa kupeleka visasi, anafanya uvivu, anakula chakula hajatenda kazi, kwa sababu hajui kwamba siku Inaweza ikakutukuza ukiitukuza. Siku inaweza ikakuheshimisha ukiiheshimu. Siku inaweza ikakubariki ukiibariki. Siku inaweza ikakupendezesha ukiipendezesha, lakini siku inaweza ikakuharibu ukiiharibu. Siku inaweza ikakuaibisha ukiaibisha. Siku inaweza ikakuondoa kwenye nafasi na wewe usipoipa nafasi yake. Siku inaweza ikakuangusha ukiiangusha. Siku usipoipenda nayo itakuchukia. Siku ukiihuzunisha na wewe itakuhuzunisha. Siku ina thamani, siku ina nguvu, siku inatakiwa itumiwe kwa hekima. Siku zinatambua watu walio na hekima na zinatofautisha walio na hekima na wasio na hekima. Zinajua kuwaadhibu wasiozitumia kwa hekima na zinajua kuwatukuza wanaozitumia kwa hekima. Siku ni mbaya, zaweza kumpa adhabu mtu ambayo ataijutia na maisha yake yote, na ataingia kuzimu, ataingia kaburini akiwa amebeba adhabu ambayo ameadhibiwa na siku. Lakini siku yaweza kuheshimisha mtu maisha yake yote. Siku ikampa heshima, siku ikamtukuza, siku ikamwinua, siku ikamtambulisha, siku ikampa nafasi. Siku ni jambo la thamani. Siku inatakiwa ihesabiwe kwa hekima. Siku isihesabiwe kwa urahisi tu, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Siku ihesabiwe kwa hekima. Siku itazame kwa ufahamu. Siku itazame kwa maarifa. Siku itazame kwa hekima, kwa sababu siku inahitaji hekima na inawatambua wenye hekima. Nataka nikutakie baraka za Bwana, uitazame siku aliyoifanya Bwana. Ndio maana mwingine aliandika akasema, hii ni siku aliyoifanya Bwana na sisi tutashangilia na kuifurahia. Siku hii ni siku aliyoifanya Bwana na sisi tutaishangilia na kuifurahia. Mungu akubariki. Siku hii ikushangilize mema, nawe uifurahie, ukaishangilie siku hii inapokushangiliza mema, katika jina la Yesu. Baba Mwenyezi, nasema asante kwa sababu huu ni wema wako na uaminifu wako. Hekima inatoka kwako, na hekima hutajirisha, hekima hushibisha, hekima hufanikisha, hekima hutukuza. Hekima ni baraka, hekima ni utajiri, hekima ni utukufu. Baba, ninaomba Mungu umsaidie kila moja kuwa na hekima ya kuitazama siku ya leo na kuihesabu kuwa siku yake katika jina la Yesu. Amen.